Waliweza kupiga na ikaisha, tunawashukuru. Sasa hii kuna kitu wanataka watufanyie, waweze kuwa na subira, wangoje IEBC itangaza washindi, wasije wakaharakisha IEBC ikatupatia wrong tallying madho iwezekane, lakini wakuwe na watu subira, wasije wakaweza kuleta chaos, wakuje watulie, wakae manyumbani, wangoje results ikuje, waseme kama candidate wako amepoteza sana amepoteza, kama ameshinda sema ameshinda, na wale wamepoteza waweze kuunga mkono wale watu wengine, lakini wasije wakatokanya wakasema sisi tunataka. Hapana, kazi yetu si kama Wakenya ilikuwa ni kupiga kura na tumeshapiga.
Na wale ambao wana sasa hivi wanaendelea kuangalia runinga ama vyombo vya habari na hata kuangalia yale matokeo ambayo yanahesabika pale, unaweza kuambia kuna wengine ambao wametia hofu sana, huenda wakashindwa ni nini inafanyika, hawajui wangoje nini.
Watu wamenipiga watu tofauti tofauti bana, hii tutafanyaje? Tunaambia inafaa kuwe na subira. Ukiona pressure imekuwa mingi, toka uende ukimbie nje nje kidogo urudi, kwa sababu kila mtu anataka results zenye inamfaa yeye mwenyewe. Na hata ukiangalia jinsi hao parties zimekuwa UDA na Azimio imekuwa kipiga hesabu yao, wanapiga hesabu yao kuonyesha candidates wao wamefanya nini, wameshinda. So ukiingia pale kwenye mtandao utapata UDA William Ruto ameshinda, ukiingia pale Azimio unapata Raila ameshinda. Inakuwa katika hali ya kutojijua, hali ya taharuki.
Hata wengine hivi sasa wameanza ile hashtag Kalonzo, respect Kalonzo.
Respect Kalonzo. Sasa pressure imeanza kupanda au nini? Watu watulie, kwa sababu hizo results zenye watu wanapiga ni provisional. Pale IEBC ataweza kutuambia ni nani ameshinda. Mbona? So tuweze tukue tuna subira. Ukiona TV, ona TV kuwa na tumetoka mbali. Tumeshakula mbuzi mzima, hatuwezi shindwa na mkia. Kama ulipiga candidate wako, ngojea result. Kama hukupiga, tulia. Wacha kuleta mambo mengine ya wasiwasi, hiyo itakuwaje? Hakuna mtu yote anajua zaidi.